Antu wetu wa Meru, akuru na ekuru na twana, mugeni mugeni kaere antu akakaromone mugeni. Basi tuna furaha kurudi hapa nyumbani. Mimi ni mmoja wenu, na ni vibaya mtu azuie mimi ama Riggy G. Riggy G kwanza na sana nadhani mtoto wa Mwari, sio? Si mama yake anatoka Meru. Sasa mimi mzee wangu shamba lake liko hapa Katithine. Mama mdogo anaishi hapo. Mimi ni Mumeru, si Mumeru? Nilisoma hapa Meru School. Form 5 and 6. Hata tarehe 28 mwezi huu tutakuwa na maadhimisho ya miaka 70 ya kuanzisha Meru School. Kwa hivyo mtu akijaribu kutumia vijana vibaya wazuie Kalonzo na Riggy G na JB Muturi na Linturi captain, wanatafuta fujo. Kwanza ule ni captain. Huwezi kuzuia captain aingie. Inawezekana? Kwa hivyo tuna furaha sana, tuna furaha tele kurudi Meru. Tukirudi Meru tunawaletea, hata tumekuja na baraka za Mwenyezi Mungu, tunashukuru kwa mvua, lakini kuna kazi muhimu ya kufanya, na kazi hiyo ni kukomboa nchi yetu. Nikisema Wiper, hiyo ndio chama yangu ya Riggy G, nisikiliza ground, sio? Hata nimeona msichana hapa wa rafiki yangu ambaye tulikuwa naye kwa bunge, Mheshimiwa Muriuki. Si mnamkumbuka? Alikuwa mjumbe wa Meru, ilikuwa Meru Imenti North. Nimeona msichana yangu hapa, mnipigie makofi. Sasa kazi nikisema Wiper, mtanipa komboa Kenya. Kusema kweli, mnaona ni wakati wa kukomboa nchi. Mambo kama haya ya kufunga barabara na kuweka mawe, si ninaonyesha nchi imeenda mbaya. Lazima watu wawe na subira. Leaders must exercise restraint. Hata kama ukubaliane na Riggy G na Kalonzo, vumilia, ongee yake. Tukitoka hapa kuja pigana, ongea yako, lakini usiseme vijana wa Meru wapigane wao wenyewe kwa wenyewe. Ni kuonyesha hapa hakuna serikali, na ndio tunasema tunakomboa Kenya. Wiper! Hebu inua mkono. Wiper! Wiper! Mko tayari kukomboa nchi yenu? Nikisema harambee nipe one time. Harambee! Alafu weka kidole Ruto aone mambo yake imekwisha, mambo yake imekwisha, mambo imekwisha. Sasa Ruto anasema, na hapa nakumbuka kwa hiyo nyumba ile Rahim, anaitwa Rahim, wakati wa Gen Z tulikuja pale Kinoru Stadium hapo Makutano Junction, tukaona nyumba yake ilikuwa imepigwa mawe kwa sababu vijana walikasirika, vijana wa Gen Z, na ndio wametukaribisha hapa. Hata najua ile dance ya Gen Z. Vijana Gen Z mpo? Kumbukeni Ruto alisema nyinyi mkifanya maandamano ya haki na ya kikatiba ati mpigwe risasi miguu. Ni muuaji si muuaji? Kwa sababu ukipigwa risasi mguu si unakufa. Kijana wa kwanza ile aliitwa Rex Masai alipigwa risasi miguu pale Nairobi. Kwa hivyo hakuna kiongozi mwenye heshima ambaye anaweza kusema watu wake wapigwe risasi, ati ndio wapeleke hospitali zifanye nini. Na sisi tunasema vijana wa Kenya wameamua na wazazi wao kwamba risasi ambayo Ruto atapigwa ni moja, risasi moja tu kwa debe. Kama atampiga risasi kwa debe aende nyumbani, na hiyo ni risasi ya haki. Kwa hivyo tunawahimiza mchukue kura. Wangapi wako tayari wachukue mara mbili mara mbili? Hata kama sitaki, sisemi wachukue kura mbili, lakini unaweka bidii marudufu mara mbili. Wangapi wako tayari kuchukua kura jameni? Tunataka tuone hiyo, kwa sababu hiyo ndio silaha peke yake. Hiyo ndio silaha ya kuhakikisha unakaa nchi yako kwa raha na furaha. Kina General Mwariama na wale wengine walipigania uhuru wa nchi hii, sio wakati miaka 60 baadaye wawe wanasumbuliwa na vijana ambao wamepatiwa bangi na vitu kama hivyo.
Kwa hivyo mimi hakikishieni tuko pamoja, na vile ndugu Riggy G amesema tushikamane. Wangapi anasema tusiwachane, tushikamane kabisa mpaka tuokoe Kenya. Basi mimi nitamkabidhi kwa niaba ya ndugu yangu huyu, kwanza I introduce Jedan Dedan J Justin Bidan, mkaribishe.
Tuko na ndugu yetu kutoka pale Embu, kiongozi.